Aliongea kwa niaba ya Mafwele. Kwa nini Mafwele asingeongea mwenyewe?
Mafwele siku ile alikuwa bado amekamatwa na nani, na wale wanajeshi wa nani WTZ, alikuwa bado hajaachiwa.
Kuna udhuru ndo maana.
Unajua Mafwele amekuja kuonekana baada ya kusema kwamba amekufa. Ameona kwamba ile inaenda, ndio maana amejitokeza.
Kwani Mafwele ameshaonekana?
Wakati amekamatwa amebamazwa na
Bado hajaonekana, ila kuna klipu ilionyeshwa ni kama picha tuna amepauka, sijui wamenyoa nywele.
Sikiliza, sikiliza, nisikilizeni.
yupo.
Hii ni exclusive inaitwa. Mafwele yuko Mbeya na kambi ambayo yupo naifahamu. Suni yuko kule anatibiwa, hawataki aende kwenye hospitali za serikali. Nisikilizeni ninachowaambia, hiyo ni exclusive. Mafwele location ambayo upo tunafahamu, uko Mbeya. Ukitaka nikwambie ni wapi, nitawaambieni. Sasa hiyo ni exclusive. Na wewe muda wowote utakata ringi.
Ameshajua yuko Mbeya.
Naomba kujua walitumia mafuta au mambo yalienda hivi hivi? Yaani kujua walifanyaje
Hey,
Ilienda hivyo hivyo kutumia mafuta wala ndo.
walibeba.
kwa hiyo yuko Mbeya.
Ah, sasa wameniita mwaini, ngoja niwe tu mwaini ishe.
Sisi wahaini sasa tutafanyaje?
Mafwele hawezi kuja, nisikilize, hospitali zote hizo hospitali za polisi, kuna hospitali ya polisi sijui iko wapi hapo Dar es Salaam, hawawezi kumweka pale.
Tunakubaliana nao.
Cha kwanza wanajua tutafahamu, sio? Unanisikia? Walichokifanya wamempeleka Mbeya, si nitawaambia ni wapi. Mafwele, sikiliza, Muliro, usituone sisi ni mafala. Mafwele yuko Mbeya, yuko Mbeya.
Wamezoea kutuona sisi kama vinyeo vyao, hamna shida.
Eh,
Sema kikubwa, mi nafurahi nikiona mko wazima, kwa sababu mambo yaliokuwa yanaendelea ni mengi sana katikati hapa,
ni kweli.
mengi sana, vimetokea vimwanga vingi ambapo ikifika time tutawaambia, lakini katika kitu mi naamini mnaweza kunizika mimi, ila mkuzika, yaani hicho ni kitu ambacho ninawahakikishia, ukweli utabaki milele, kwa sababu hata sisi tuliukuta. Kuna watu walizikwa, lakini ukweli ulibaki, na Malcolm X sijui kina nani nani, ukweli ulibaki ambao tukauona leo.
I say,
Jamani, watu wale ugali ugali wao wa mwisho mwisho, maana dunia hii itawabamaza vibaya.
mimi nikwambie ukweli, katika wasanii mimi ambao nawafuatilia ambao wanagonga hip hop tamu Motra, afu na ni wachache sana ambao wameamua kukaa kwenye haki.
Mungu ameshakuonyesha peke yake.
Yeah.
Alafu sio tu kwamba ni msanii, naomba niseme Motra alikuwepo kwenye maandamano. Naomba niongee kwa sauti kubwa.
Acha bwana.
Motra alikuwepo kwenye maandamano.
Jambo la
Motra wewe unaficha watu kwamba Motra ulikuwepo. Motra alikuwa kwenye maandamano.
Unamuingiza kwenye yuko bongo, yuko bongo.
Eh, yuko Tanzania.
Eh?
Unamuingiza kwenye mkasa nani? Let's say. Unamuingiza kwenye mkasa.
Motra alikuwepo kwenye nanili kwenye maandamano, to be honest.
Huyu atabamazwa, atabamazwa, wewe unaendelea kuropoka, atabamazwa huyu utaonekana wewe ndio hujakuropoka.
Watu wengi walikuwa kwenye maandamano, sema walivaa maski kwa sababu walikuwa wanaogopa kujulikana, lakini Motra alikuwepo kwenye maandamano huyo hapo.
Ukienda Instagram watu wa TikTok kasachi Motra. Ni mwimbaji nani sana, yuko poa, anapiga hip. Yaani watu wa Arusha wengi nafikiri Motra atakuwa ananielewa. Sasa hivi tu wameyumba. Lakini machale wa Arusha sisi ni watu ambao ni wagumu sana. Hatuyumbishwagwi. Ameingia tu jamaa
Ah, watu wa Arusha ni hawa sasa hivi baada ya kina Makonda kuingia, lakini watu wa Arusha wenyewe hawana
ameingia tu jamaa mwenye mapaja makubwa basi ndio hivyo tena.
kabisa. Na ana mapaja makubwa jamani kuliko mikono yake, ana matako Makonda hivi. Makonda jioni akaenda kufanya surgery.
Unamuonea wivu zako sasa amekushinda sasa eh.
Angekuwa mwanamke mwenzangu ningesema kweli namuonea hivyo. As a man, ball zake anaweka wapi na yale mapaja yote? Au zinakuwa mbele ya ball?
Sasa yule tunajua jamani.
Zinakuwa mbele ya paja, paja zinabeba ball.
Twa, good to see you brother.
Nuru, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka niongezee hapo.
Nafurahi sana kuwaona pia. Nilikuwa yangu hakutoa ganda la risasi,
Ah,
muulize, hakutoa ganda la risasi.
Ndiyo lilikuja. Mimi naambieni Motra alikuwepo kwenye maandamano na ameokota watu. Mimi ndo nawaambieni ukweli, na ameponea chupuchupu kufa.
Nilipiga kama hapa hivi, nilikuwa na mzee wake.
Acha bwana. Asa kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yamefichwa afu hatuyajui kabisa ise.
Yaani mambo mengi bado vitu havijaongelewa Nuru, vitu viko hivi.
Jambo la muda tu.
Kibao. Ndio kwanza kumekucha.
Jambo la muda tu.
Follow account ya Motra nyie.
Kama watu ambao msikilizaji hip hop, fuatilieni account ya huyu msela. Mimi namfuatilia toka zamani,
Aisee, tunamfollow tangu jana nimfollow
mimi namfuatilia toka zamani, toka kipindi nani ana yule zeru zeru mwandishi yule nani boya boya yule. Ana mnani yule huyo anajiita sasa hivi ndo anatetea Irani.
yule kenge
Anajifanya anatetea Irani na kati muda wote watu wanateseka, haposti kitu chochote, kahaba tu yule.
labda ataiteteaje Irani? Ngozi yake yenyewe ikashindwa kuitetea, ataiteteaje Irani?
Mzungu.
Ni fala yule jamaa, anajiita sijui zungu sijui nani, shoga shoga yule. Kuna kipindi alikuwa na mnani,
Sasa nyinyi
Kaka, ngozi yake yenyewe ikashinda kuitetea, ataiteteaje Irani?
nyinyi mshaona wapi Tanzania watu wenye ulemavu wanajitetea? Tanzania watu wenye ulemavu wote ni wanalamba matako ya viongozi. Mwangalie yule magoti, yule mwenye kinundu mgongoni,
Nani
yani
yule mwenye kinundu mgongoni anaitwa nani?
yule nusu mtu kwanza mimi bado nahitaji watoto, nisije nikakufuru. Yaani kuna watu wanatusababisha hero mpaka tuingie kwenye dhambi sasa.
Yule umesikia kaka Nuruvazi?
I swear upon my living God, I swear upon my stars.
Yule mwenye kinundu mgongoni mke wake atakuwa anagongewa mke wake.
Yeye ni mtu nusu, yeye ni mlemavu, yeye ni muuaji, ana
Yeah, it's a loveness yule yule sidhani.
Atakuwa anagongewa yule.
kigogo na bado ninazaa na sitapata mtoto kama yeye. Shindwa. I rebuke that. Na yeye ni anagongwa.
Kuna mtu ameniambia kitu unasikia Mota, kuna mtu ameniambia kitu cha nani hapa.
Yeye ni
Sijui, lakini labda tunaweza tukaingiza kwenye hoja. Wanasema yule mtu yule mwenye mwili nusu, kuna uwezekano akawa mke wake pia na msaidizi labda. Wanasema hivyo. Wanasema kuna mtu msaidizi.
Abianza atasaidiwa mwanaume gani anaweza kuangalia na au
Nani yule Wamboka
unajua
kitu gani kile?
kupinda
Yule ni binadamu ni nini kile?
yule ni mnyama, sio binadamu.
ukishakuwa na roho mbaya,
Yule ni kondoo, yani yule ni shetani.
Ukishakuwa na roho mbaya
ukishakuwa na roho mbaya lazima Mungu akutafutie mwenye roho nzuri wa kuweza kusaidia familia ikae vizuri. Unajua unakuwa na roho mbaya. Kwa hiyo ni must, hiyo ni must. Lakini kikubwa ambacho mimi ninakiongelea na natamani tukiongelee sana
Asisaidiwe mchezo. Na atahitaji kusaidiwa muda wote hivyo matakoni kwa Mama Samia na serikali yake. Watu wasimsaidie hau bana we.
kikubwa
kikubwa.
How come? Mimi nasikia anasaidiwa na nani?
Subirini nani Recho. Recho na Cherry, subirini kwanza, kuna point nataka kuongea Mota hapa. Kikubwa.
Ah.
Kikubwa ambacho mimi nataka nikiongelee kwamba saa ile nilisema kwamba ukweli hauwezi kufichwa milele. Na siku zote hizi nafasi zinakuaga, lakini ubinadamu unabaki, kwa sababu unapokuwa binadamu kwa wengine inakuwa ndo kofia ya kukukinga wewe na mvua ya mabalaa na matatizo na nini, inakuwa ndo
Mm.
Yeah man.
mwamvuli wa matatizo. So nyakati zilikuwa ni ngumu. Shemeji yangu lazima anajua atakuwa amehadisiwa. Kuna nyakati zilikuwa ni ngumu, tumepitia nyakati ngumu ambazo sio kwa sababu tulikuwa tunataka kupitia nyakati ngumu, ni kwa sababu tulikuwa tunafikisha ujumbe wa ukweli kwamba jamani, hivi sio sahihi, mngefanya hivi ingekuwa fresh.
Mm. Ingekuwa sahihi.
Lakini wao wakaona kwamba hivi ambavyo unasema sio sahihi ndo sahihi, hivi ambavyo unasema ni sahihi sio sahihi.
Dosa.
Kwa hiyo kama wewe unabisha, unajua zile kwamba, lakini mwisho wa siku sio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi nitasimama kwenye haki kwa sababu maisha yangu mimi ninakuwa na amani nikiwa kwenye upande, yaani upande ambao wananchi wao ndo wanapinga, ndio ninakuwa na amani kuliko nikiwa nimekaa kwenye upande ambao unakuwa unatetea upuuzi na mauaji na damu na uongo na kunyenyekea watu ambao hawana hata akili. Yani kwa hiyo mimi kiukweli nisikudanganye, tubaki tu kwenye haki. Kulikuwa kuna ule sister yangu anaitwa nani bana, ule alikuwa ananifuatafuata DM sana, tunaongea sana, ghafla akanunuliwa, alinikera yule anaitwa nani yule, kama mbulu shamba yule.
Ah, chana na yule puuzi ile. Anaitwa.